Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo mara moja ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapo zi-upload hapo. Siku hii ya leo nataka kuzungumza na Wakenya, na pia ningependa Wakenya muweze kuchangia ama mtoe maoni yenu kuhusiana na uamuzi wa serikali ya taifa hili la Kenya. Na ni kwamba serikali ya Kenya iliweza kutoa tangazo rasmi ya kwamba inataka ama iko na mpango wa kuuza hisa 15% za Safaricom kwa mtandao wa mawasiliano wa Vodacom. Yaani tunajua kwamba sisi tunamiliki Safaricom. Kila mmoja anatumia Safaricom katika taifa hili la Kenya. Ima unapiga simu ama ni ya kutuma pesa. Hakuna Mkenya ambaye hana SIM card ama line ya Safaricom. Lakini kwa sababu ambazo serikali ya Kenya imeweza kuzitoa ni kwamba wamesema ya kwamba wanataka kuuza hisa, yani 15% shares za Safaricom waweze kuziuza kwa mtandao wa mawasiliano wa Vodafone, jambo ambalo litaweza kufanya mtandao huu wa Vodacom kuwa wenye hisa nyingi zaidi. Na ni kwamba sababu ambazo wamezitoa kulingana na John Mbadi, alitoa sababu ya kwamba hazina hii ya kitaifa itaweza kuongeza, like wakiuza hii 15% kwa Vodacom itaweza kuweka taifa hili la Kenya katika hazina ya kitaifa ya miundo msingi. Na tunajua kwamba tukizungumzia miundo msingi tunazungumzia mambo kama vile nishati, barabara na viwanja vya ndege. Kwa hivyo wanasema kwamba zile pesa ambazo watazipata baada ya kuuza the 15% shares za Safaricom to Vodacom zitaweza kusaidia taifa hili la Kenya katika maswala ya miundo msingi, yani infrastructure. Tunamzungumzia barabara, nishati na viwanja vya ndege. Kila kitu ambacho kinahusu miundo msingi katika taifa hili la Kenya ndio hizi pesa zitaweza kutumika. Kwa hivyo katika mipango ya serikali ni kwamba the 15% shares zitatolewa kwa Safaricom ziuziwe Vodacom, halafu pesa ambazo zitapatikana kutoka kwa hiyo 15% ya hizo ni shares itakuwa ni kiwango cha bilioni 244.4. Hiyo ndio pesa ambayo itapatikana. Kwa hivyo kulingana na serikali ya Kenya imeweza kutangaza ya kwamba the 244.4 billion itaweza kutumika katika hazina ya kitaifa ya miundo msingi. Narudia tena, kama vile ujenzi wa barabara, nishati na viwanja vya ndege. Kwa hivyo kuna baadhi ya wabunge ambao wamepinga swala hili, pendekezo hili na wazo hili, na vile vile pia kuna viongozi wa upinzani kama vile tulisikia Gachagua akiwa amepinga. Wako wabunge wengi ambao wamepinga uamuzi huu kwa sababu wanasema kwamba huenda vijana wengi hapa nchini wakakosa ajira na vile vile pia ni umaskini. Na wanasema kama nikimnukuu Rigathi Gachagua akasema ya kwamba huyo ni ng'ombe wako wa maziwa ambaye unamkamua pale nyumbani, halafu unamuuza kwa sababu unanunua ama unasuluhisha shida hiyo siku, na baada ya hapo utakuwa huna maziwa ya kukunywa chai na vile vile pia ya kuuza ili kupata riziki yako ya kila siku. Kwa hivyo pia ukosefu wa ajira ni moja ambao ni athari ambayo wale wanaopinga hatua hii ya serikali wanatoa kama sababu. Lakini nauliza tu, wewe Mkenya mzalendo, Mkenya mpiga kura, Mkenya mpenda taifa lako la Kenya, maoni yako ni gani kuhusiana na uamuzi huu wa serikali ya Kenya ambao tunaishi mimi na wewe? Manake sisi ndo tunalipa ushuru, na sisi hii Safaricom kulingana na takwimu ni kwamba imesaidia asilimia kubwa ya Wakenya, si Wakenya tu bali wale wananchi ambao wanatumia mtandao huu. Lakini sasa serikali inataka kuuza shares zake ambazo ni 15%, that is 15% kwa mtandao huu wa mawasiliano wa Vodacom. Maoni yako ni gani kuhusiana na mpango huu wa serikali wa kuuzwa kwa hisa 15% kwa Vodacom, ambazo hisa hizi ni za mtandao wa mawasiliano za Safaricom? Maoni yako chini ya hiyo video tuweze kuambizana. Wewe unaonaje? Kuna ambao wanapinga na kuna ambao wana support ama wanaunga mkono mpango huu wa serikali. Lakini je, wewe kama Mkenya mpiga kura unaweza ukasemaje? Maoni yako ni gani kuhusiana na mpango huu wa serikali ya Kenya? Asante sana mtazamaji kwa kutazama. Hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.